Anamwambia mume wangu, baada ya kuitikia salamu, anamwambia mimi ni mke mgeni kwako, sijui tabia yako, na yaomba yale mazuri unayoyapenda unaambie nikufanyie, na yale mabaya usiyoyapenda naambie nisikufanyie. Mume wangu, uko ulikotoka umewaona wanawake wengi, lakini hukuwaelewa. Na mimi uko nilikotoka, uko Lindi huko wameniona wanaume wengi, lakini hawakunielewa. Ila Allah amekadiria mimi na wewe tuwe mke na nani. Basi Allah anakuhusia kaa na mimi kwa wema, ikibidi kuniacha uniache. Baada ya kumaliza maneno hayo, anamwambia kuanzia sasa mwili huu umemilikishwa, karibu. Nyie mlianza hivyo? Nyie mlianza hivyo? Ama funika kombe mwanadamu apite. Basi ndoa imeanza, mke huyu akaanza utiifu. Mume akimwambia mke wangu hijabu ndogo, anapiga goti, anasema namshukuru Allah amenipa mume mwema. Wapo wenzangu wameolewa, lakini wanakwenda uchi, midume na swali kama mibunge msikitini haina sauti. Wapo wenzangu wameolewa, matari kuswala, hawana hijabu, hawana heshima, lakini mimi namshukuru Allah nimepata mume mwema, anasimamia dini yangu. Mume wangu, sio kosa moja uloliona, hata kama kuna lingine niambie. Yaani unakanywa moja unaomba la ngapi? Wanaume mshakuwa nao? Yaani ukimkanya moja ombe la pili. Nyinyi wenzangu mshafikia hapo? Ukiambiwa jabu ndogo, wewe naye, wewe naye, kwani wewe malaika? Wewe naye, wewe naye. Hivi nyinyi mnatujua nyie? Huyu mwenzenu aliweka utaratibu usiku halali mpaka amuulize mume, mume wangu kutwa leo nimekuudhi nini? Mume anamwambia leo umeniudhi mambo matatu. Basi mwanamke yule anasema sio tu matatu, kama kuna mengine Mungu anisamee. Yaani mwanamke huyu hataki kulala mpaka aombe nini? Haya, wangapi mnawauliza makosa waume zenu? Mnaona kina mama eh? Hadhara hii raha sio raha. Wallahi Mwenyezi Mungu atufahamishe kina mama nyinyi watu wazuri sana. Mwanamke ukiamua kuwa mwema unakuwa mwema, na ukiamua kuwa hovyo unakuwa, au mnasemaje kina mama? Allah wahifadhi kina mama nyie walindi hapa. Sasa huyu mwanamke alikuwa anakaa na mmewe kila siku lazima amuulize makosa jioni. Siku hiyo kina mama, huyu mke kamkosea mume, mume kumwomba msamaha, mke kaomba msamaha, mume kakataa, kalala. Yule kachukua beseni la maji, kaloweka miguu, amekaa kitandani, anambembeleza mume wangu nisamee, nisamee. Mwanamume kakataa. Saa 7 za usiku mwanamume anakuja kushtuka, anamuona mkewe miguu inaloa kwa maji, uso unaloa kwa nini? Kwa machozi. Anamuuliza kwani ni vipi? Anambia naam, siwezi kulala. Mimi wewe kabla ya kunioa nilipelekwa chuoni, nimesomeshwa, najua heshima na adabu ya mume, siwezi kulala. Kama leo umeniamulia nitakesha. Yule bwana akamsamehe. Yule mwanamke akafurahi, akamwambia kwani nini? Akamwambia kitendo cha wewe kunisamehe, nahisi nilibeba mzigo mkubwa, sasa nimeutua. Sallu ala Muhammad. Haya, mnaonaje kina mama? Wangapi mnaloweka miguu kwa sababu ya kuomba msamaha wanaume? Hata mmoja hamna eh? Yaani nyinyi bado sana. Wanaume bado sana. Niseme siseme? Hadhara la sio raha. Kina mama, mwanamume huyu wakalala, ilikuwa utaratibu, alikuwa anatangulia kuamka mke kumwamsha mume kwa adhana ya ngapi? Siku hiyo ratiba imebadilika, katangulia kuamka mume, anaita mke wangu, mke wangu, apati jibu. Mke wangu, mke wangu, apati jibu. Mara ya tatu, mke wangu, mke wangu, apati jibu. Kuja kugusa miguu ya baridi, kuja kugusa kwenye moyo, ameshafariki dunia. Mwanamume alilia sana. Kwa nini amelia? Anajiuliza, je, zama za sasa wapo wanawake wanaoweza kuomba msamaha mpaka kukesha? Waliokuwepo sasa hivi, ukiwa mstaarabu kidogo, ndio mume akwambia umenikosea, ndio unajitahidi, haya nisamehe, domo kama mamba, nisamehe. Tena kama hajakwambia nimekusamehe, Unaongeza tena, kwani ufanyagi makosa we malaika? Una mangapi yako tunayajua, hata unisumbui kwa taarifa yako, wala unisumbui. Yaani ndo mnaomba msamaha nyie, bado sana. Niseme nsiseme? Basi hivi ndivyo ilivyo kina mama. Mwenyezi Mungu awafahamisheni jamani. Lakini hadithi mbili za mwisho, hii hapa inafuata. La yastaghfir lilmar'ati almuti'ati lizawjiha at-tayr fil hawa'i walhitanu fil ma'i walmalaikatu fis samai. Ma